Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 27 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Makonda asema sitolipa kisasi. Huo ni ujio mpya wa Paulo Makonda, asema sitolipa kisasi, awapa angalizo mawaziri wakuu wa mikoa, wataalamu wa sayansi ya siasa wakuna vichwa. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Huo ni ujio mpya wa kasi wa Paulo Makonda akiwa kama kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa aja na kasi na hapa angalizo mawaziri na wakuu wa mikoa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bodi ya mikopo kunasa wakwepa deni kwa kutumia serikali za mitaa. Hili ni deni la deni ndani ya bodi ya mikopo. Sasa watumia serikali za mitaa kunasa wakwepa deni hilo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini Mpango amng'aka mchezo mchafu kuzuia ujenzi wa viwanda vya dawa. Mpango wa ng'aka mchezo mchafu kuzuia viwanda vya dawa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango ang'aka mchezo mchafu wa kuzuia ujenzi wa viwanda vya dawa nchini Tanzania. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Dr. Mwinyi atoa tahadhari kasi ya ongezeko la watu. Huyu ni rais wa Zanzibar. Dr. Mwinyi atoa tahadhari kasi ya ongezeko la watu. Hiyo ni habari kwa kina ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Nipashe tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, tunaanza na habari inayosema Yanga kuitumia Singida kujiimarisha kileleni leo. Yanga kuitumia Singida kujiimarisha kileleni leo. Inawakabili Singida huku Gamondi akitabiri kuwa ugumu katika mchezo wa leo unatokana. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Ni Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate ambao ni mchezo unakipigwa leo. Lakini Robertinho aelekeza nguvu ligi kuu. Huyo ni Robertinho, kocha wa Simba Sport Club aelekeza nguvu ligi kuu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, gazeti la Nipashe linaandika Sadio Mane kununua klabu Ufaransa. Huyu ni mchezaji wa Nasri huko ligi ya Saudi Arabia. Sadio Mane kununua klabu nchini Ufaransa. Hiyo ni habari endelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema mambo matatu kumbeba Dr. Tulia mbio za uraisi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini Paulo Makonda aliamsha. Huyu ni Paulo Makonda arudi kwa kishindo, aliamsha. Aanza kuwarushia makombora kwa mawaziri wakuu wa mikoa, akiona hata kuwa msemaji wa kutetea watu, awataja Mbowe, Lissu, Chadema nao wamjibu mapigo. Huyo ni Paulo Makonda aja kwa kasi kubwa sana kwenye uongozi wake. Lakini siasa za vigogo ACT CCM shughuli pevu bunge Mtambwe. Siasa ndani ya siasa, vigogo ACT CCM shughuli pevu bunge Mtambwe. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi bado kuna habari inayosema mzee wa miaka 115 ajiandalia mazishi yake. Mzee wa miaka 115 ajiandalia mazishi yake. Wadaiwa sugu bodi ya mikopo kitanzini ni zaidi ya bilioni 731. Watu wanaodaiwa waliopata ufadhili wa bodi ya mikopo katika elimu ya vyuo vikuu sasa wasakwa mtaa kwa mtaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari ukurasa mbele inasema Mkude ataka MTL imlipe fidia shilingi bilioni 1. Hawa ni makampuni ya Mohammed Enterprises kwa kutumia tangazo jezi na Mkude ndani ya kampuni yao ya hali ya kuwa hawana mkataba nawe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema Miriam na shangaa polisi walishindwa kumkamata dada wa kazi aliyetoroka. Huyo ni Miriam asema alishangaa kuona polisi wanashindwa kumkamata dada wa kazi aliyetoroka. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema Makonda atuma salamu kwa mawaziri na marasi. Huyo ni Paulo Makonda atuma salamu kwa mawaziri na marasi. Lakini majaji wakuu wa nchi 16 watekeleza agizo la Samia. Hao ni majaji wa nchi 16 watekeleza agizo la Rais Samia. Sina kisasi na mtu yoyote. Hiyo ni kauli ya Paulo Makonda. Anasema sina kisasi kwa mtu yoyote, hakuna chama cha upinzani bali kuna watoa taarifa. Huyo ni Paulo Makonda aja na kasi ya ajabu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Asema hakuna chama cha upinzani bali kuna watoa taarifa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Dira kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema TANESCO ZESCO kuziunganisha Tanzania Zambia kwa umeme ni matunda ziara ya Rais Samia. Lakini REA kila kijiji kupata umeme kufikia Juni mwakani. Lakini Makonda aingia ofisini apokewa na wafuasi wa CCM. Huyo ni Paulo Makonda aingia ofisini apokewa na wafuasi wa CCM. Dr. Biteko ataka uvuvi uondoe umaskini Tanzania. Dr. Biteko ataka uvuvi uondoe umaskini Tanzania. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Demokrasia, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Makonda ni yule yule. Hiyo ni habari ndani ya kila gazeti nchini Tanzania. Ni Paulo Makonda aja kwa ujio wa kishindo. Atema cheche akikabidhiwa ofisi rasmi. Awachimba mkwara mawaziri wakuu wa mikoa na watendaji wa serikali katika serikali kumpa kibali Mbowe cha kuruhusiwa kuruka na chopa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Makonda. Na Makonda ni yule yule aja na kishindo kikubwa. Lakini ACT Wazalendo yaishauri serikali mambo matano. ACT Wazalendo yaishauri serikali mambo matano. Wanaosomea uandishi wa habari waombewa mikopo na TEF. Wanaosomewa uandishi wa habari waombewa mikopo na TEF. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, na lenyewe kwa siku ya leo ya Ijumaa asubuhi linatupa habari inayosema Robertinho andaa surprise Simba, aelezea ishu yake na Kibu ilivyo, na mtasema sana. Mtasema sana Yanga full mziki, Singida yafunga booster, macho yote kwa Tchakei na Aziz Ki. Leo ni Tchakei na Aziz Ki kutokea Singida Fountain Gate na Aziz Ki wa Yanga, nani zaidi siku ya leo? Lakini Mkude ataka bilioni 1 kwa MTL. Huyo ni Mkude, Jonas Mkude ataka bilioni 1 kwa MTL. Coastal gari limewaka Zahera nje. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Sema Coastal gari limewaka Zahera nje. Namungo ya wachunia 10. Hao ni Namungo wasema wachunia 10. Lakini kimataifa, Newcastle kuishtaki AC Milan. Newcastle kuishtaki AC Milan, huku De Gea anarudi Old Trafford. De Gea anarudi Old Trafford. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana na gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Makonda, sauti ya wanyonge itasikika. Huyo ni Paulo Makonda aja na kijiji yasema sauti ya wanyonge itasikika. Wadau wa madini tumieni teknolojia ya kisasa. Huyo ni Kassim Majaliwa sema wadau wa madini tumieni teknolojia ya kisasa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika hakuna mapumziko, ligi kuu Uingereza kupigwa mkesha wa Krismasi baada ya miaka 28. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo bado kuna habari inayosema ligi kuu NBC leo, Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini tukiachana na gazeti lako la Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Makonda anza kutema cheche. Huyo ni Paulo Makonda anza kutema cheche. Gazeti lako la Mwanahabari laandika cheche za Paulo Makonda, awaweka mguu sawa mawaziri watendaji watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asema CCM ina hoja na kuambia, kwani inatekeleza ilani kwa kiasi kikubwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ataka upinzani waruhusiwe kufanya mikutano ya hadhara kwani hawana hoja isiyojibika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili.
Lakini watendaji MCD kikangoni uchepushaji dawa. Watendaji wa MCD kikangoni uchepushaji dawa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Bodi ya mikopo ya kusanya zaidi ya trilioni 1. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mzee wa miaka 78 jela kwa ubakaji. Hii ni habari kidogo sema mzee wa miaka 78 jela kwa ubakaji. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika nyota wa Ulaya waingarisha Twiga Stars. Nyota wa Ulaya waingarisha Twiga Stars. Gamondi Yanga tupo tayari kwa ajili ya Singida. Mtibwa Sugar yazinduka na kuichapa Geita Gold 3-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye habari za michezo. Hao ni Mtibwa wazinduka na kuichapa Geita 3-1. Hiyo ni gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo, na lenyewe kwenye habari kubwa zipewa kipaumbele, linaanza na habari inayosema kishindo cha Rais Dr. Samia bodi ya mikopo elimu ya juu. Lakini moshi mweupe kuelekea 2025. Ikionekana mapokezi ya Paulo Makonda akiwa anapita kwenye viunga karibia na ofisi ya CCM, atuma salamu nzito kwa mawaziri na watendaji wanao demadema. Atuma salamu kwa Mbowe na wapinzani wote kwa ujumla. Ahidi kufanya kazi kubwa kukisemea chama kila kona nchini. Avua chuki ubaya na kuhakikisha ushindi wa kishindo uchaguzi 2024. Watendaji MCD matatani uchepushaji dawa. Watendaji MCD matatani kwa uchepushaji dawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Wamachinga tunaangazia naanza na habari inayosema Mtibwa Sugar ya ichapa Geita Gold 3-1. Hao ni Mtibwa sasa wazinduka na kuichapa Geita 3-1. Ya Ukwasi Atohola arejea Yanga. Ni baada ya kupita baadhi ya mechi ya Ukwasi Atohola arejea Yanga. Mkude amfungulia mashtaka Mo Dewji na adai zaidi ya faini ya bilioni 1 kwa kufanya tangazo kwa kumtumia yeye. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio nafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi.